Katika pilikapilika zetu tumeweza kuhudhuria sherehe nyingi sana za kufuzu. Lakini leo tumeweza kushuhudia sherehe ya masherehe katika shule ya High Hope Place. Mwenyeji wetu akiwa Melvin Mwaki ambaye pia hajaachwa nyuma. Leo anafuzu. Madhumni ya sherehe hizi ni kuwazawadi wanagenzi ambao wameonyesha ubabe wao si kwa masomo pekee bali pia katika nyanja zingine shuleni humu. Kumpa ari mwanafunzi anapoendelea kupanda ngazi za kimasomo ndo jambo ambalo huwapa moyo kuzidi kutia fora masomoni. Furaha haifichiki leo, si wazazi, si wanafunzi, si walimu na hata wafanyikazi wengine shuleni humu. Tabasamu ndo mtindo wa kila mmoja. Wazazi wa Melvin pia hawakuachwa nyuma. Wana sababu chungu nzima za kumshukuru Maulana kwa umbali aliowafikisha, kutoka Melvin akiwa mchanga hadi sasa anapong'aa shuleni. Yao yakiwa maombi ya kila siku, Mungu aendelee kuiangaza nyota ya mwana wao shuleni. Siku hii ni kumbukumbu kwa wazazi kuwa hawakukosea kuweka matumaini yao kwa shule ya High Hopes, kwani watoto wao wako ange kimasomo na pia kitabia. Sifa nyingi zilibubujiwa shule hii, basi kwa hakika kizuri chajiuza. Wazazi pamoja na walimu waliwatakia wanafunzi kila laheri wanapofuzu kuenda gredi ifuatayo. Kilele cha sherehe hizi ilikuwa mlo kulingana na wanafunzi. Vyakula mbalimbali vilikuwa vimetayarishwa na basi wanafunzi na wote waliohudhuria waliweza kula wakasaza. Ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD nikiripotia Kifagio Media Team. Siku zote niombee nami nikuombee ili tuweze kusonga mbele pamoja. Shukrani.